Hey, mambo vipi tena? Karibu katika Trending, na siku ya leo nimeona ni vizuri naweza nikaelezea ni namna gani mtu unaweza ukaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Kumekuwa na taratibu mbalimbali watu wanazifuata ni namna gani ya kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Inawezekana umewahi kutembelea site kama Amazon ukakutana na kitu unakipenda, lakini unakaa unafikiria ni namna gani unaweza ukakiagiza kitu hicho mpaka kikakufikia hapo ulipo. Labda umetembea eBay, umetembelea AliExpress na mitandao mingine ambayo inauza bidhaa online. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu cha kwanza, kama unataka kununua bidhaa mtandaoni na kuhakikisha inakufikia, hakikisha kwanza website unayoitembelea ni genuine, au kwa maana nyingine kwamba website ya kampuni unayoitembelea ni kampuni ambayo linafahamika na limekuwa likiuza bidhaa ambazo zinaeleweka. Kampuni ya kwanza kabisa ambayo ningekushauri kutembelea ni Amazon, lakini Amazon kwa namna moja ama nyingine huwa hawaship bidhaa zao kuja Tanzania. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba kuna namna moja tu unaweza ukatumia kupata bidhaa kutoka Amazon, aidha utumie, wazungu wanasema third party companies, yani maana yake kampuni kama DHL ziweze kukuletea bidhaa yako hapa ulipo. Lakini option nyingine rahisi kabisa ni kutumia eBay. eBay mimi nimeitumia binafsi, na eBay wanakuletea mzigo wako mpaka ulipo. Kitu cha kufanya tu, hakikisha address uliyoiweka ni sanduku la posta. Maana yake kwa hapa Tanzania hatutumii hizi tunasema zip code au house number. Kwa hiyo wewe andika sanduku la posta wapi wapi Kinondoni, sanduku la posta wapi wapi Dar es Salaam, utaupata mzigo wako posta. Na site nyingine ambayo ningeweza kukwambia ni aliexpress.com. Aliexpress.com pia wanaleta bidhaa zao Tanzania na wanaship vizuri. Kwa kama ukiona kitu kizuri ambacho nakipenda kiko AliExpress, nunua. Kwenye sehemu ya anwani andika pale sanduku la posta, weka namba yako ya simu, bidhaa yako itafika posta, then nenda posta ukachukue. Mtandao mwingine ni Alibaba, lakini tatizo moja na Alibaba kwamba kuna scammers wengi sana, kwa hiyo changamoto iko hapo. Lakini kwenye hizo website tatu nilizokutajia, hizo zote ni genuine na unaweza ukaagiza bidhaa zako nje ya nchi na ukazipata bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, au unaweza ukatembelea website zingine zilizopo hapa Tanzania, mfano Kikuu pia wanauza na wanaagiza bidhaa nje ya nchi, lakini ni wewe utakavyoweza kuamua. Kwa hiyo mpaka hapo, kama utakuwa una swali, una comment, acha kwenye comment section, nitaona namna gani ya kuweza kukusaidia. Ni hayo tu, tukutane kwenye video nyingine.